Na sasa hivi ngono ya jinsia mbili haikutosheni, munapiga mpaka ngono ya jinsia moja, na nyinyi munapigwa.
E bwana, kama ni hivyo basi itakuwa Wazanzibari mnatuangusha kwa kweli. Vijana wa Kizanzibari, tunazungumzia vijana hapa, sio wazee, bali vijana wa Zanzibar. Kama tabia ni hizi, basi itakuwa mnatuangusha kiukweli. Bwana, kuna video moja ambayo niweza kuipitia hapa nikaitazama. Kuna mzee fulani anaongea huku akiwa analalamika kweli kweli, akisema kwamba vijana wa Zanzibar wanafeli pakubwa sana, yaani vijana wa kiume wanafeli sana mtazamaji. Unajua mtazamaji, ukiambiwa kijana sio eti ni mwanaume peke yake, hata mwanadada pia ni kijana. Kijana inamaanisha youth kwa lugha ya Kiingereza, ambapo kijana ni miaka 20 kuanzia 19 pale mpaka kitu kama 28, hao wote umri huo ni wa vijana. Sasa huyu mzee anasema kwamba kuna baadhi ya vijana ambao ni wanaume kabisa, lakini wanafanya mambo ambayo Mungu mwenyewe ameweza kuyakataa na hata kwenye jamii hayakubaliki, yameweza kukataliwa. Huyu mzee anasema kwamba vijana afadhali wao wafate wanawake, walale na wanawake. Kuna wanaume wengine wanalala na wanaume wenzi wao. Tunaweza sema mambo ya kipididi haya, kumbe pia Bongo upande wa Zanzibar yapo mtazamaji. Usione naongea kimchezo mchezo ama naongea masiara yangu, nitaweza kukuwekea video fulani hapa ya jamaa ambaye anatokea Zanzibar, mzee ambaye anatokea Zanzibar kabisa kabisa, Mzanzibar kweli kweli, lakini anasema vijana wa upande ule wanatuangusha kweli kweli. Anasema chanzo cha vijana hawa kufanya matendo kama hayo ni wanapenda sana starehe, lakini hawana hela. Mtazamaji, lakini hata kama we unapenda starehe, yani unaamua kabisa mwanaume uweze kuuza wanaume wako ama uuze utu wako kwa sababu ya starehe kweli. Sasa huyu mzee anasema kwamba vijana wanapenda starehe, hawana pesa. Wanapata wanaume wanawahonga na wanawahonga magari, wanawatilia mafuta, wanahongwa vitu vya ghali ghali, bei ghali ghali, alafu wa mwisho wa siku wananasa wenyewe kwenye mtego ule. Sasa mimi kama mimi vitendo kama hivi vingefaa kufanywa kwa wadada kule. Mwanaume anamuonga mdada gari vile, alafu anasepa naye tu, lakini kwa wanaume, mwanaume mwenzako unafanya kitendo kama hichi, kweli dunia haina huruma, kama ambavyo dada yetu Bahati Bukuku alivyoimba kwenye wimbo wake ule. Sasa huyu mzee hivi vitendo kama hivi ambavyo vinafanyika kule upande wa Zanzibar vinamkera sana, ndio maana ameamua aweze kujitokeza kwenye kamera aweze kuzungumza rasmi. Sasa hivi anakwenda kukuwekea hii video yake aweze kuitazama kile kitu ambacho anakiongea. Bwana mzee mwenyewe ndio huyu, hebu msikize kile kitu ambacho anakiongea. Alafu kama wewe unaishi Zanzibar, uniandikie comment pale kwenye comment section, uniambie kama ni kweli hichi kitu anachokizungumza huyu mzee ni kweli, ama itakuwa mzee amepata chupa mbili tatu za bia anaongea mambo yake yasiyoeleweka. Bwana, kuna wale wanaoishi Zanzibar, mashabiki zangu mnoka maeneo ya Zanzibar, bwana, niachie comment pale kwenye comment section kama vitu hivi ni kweli kabisa vinatokea maeneo ya Zanzibar huko, ama itakuwa mzee ameweza kukorogeka anaongea vitu ambavyo hata havitokei kule maeneo ya Zanzibar. Bwana, usikose kuitazama hii video, alafu kama kawaida usahau pia kushare, kulike, kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani zote na ujumbe wote kamili.
Mnapenda starehe, mnapenda hanasa, mnapenda mapenzi, ngono. Na sasa hivi ngono ya jinsia mbili haikutosheni, munapiga mpaka ngono ya jinsia moja, na nyinyi munapigwa. Wakati mwingine mnapewa vyombo vya moto, kwa mfano kliki mnapewa Vespa, mnapewa vigari, mnatiliwa na mafuta. Hapo tena ndo mmemalizwa, mnagongwa sana. Tutakwambieni ukweli, mnataka starehe na hamna kitu. Unaona sasa hivi wanawake wa kibongo wanavyokutukaneni kwenye mitandao.
Wanakwambieni kwamba nyinyi mnapenda wanaume wa Kizanzibari, vijana wa Kizanzibari mnapenda nyinyi kuhongwa. Nyinyi mnachukua.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.